Mdhamini wa klabu ya Simba ndugu yetu Adam Mgoi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salem Try Again, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, wajumbe wa bodi ya klabu ya Simba, mzabuni wetu wa vifaa bora kabisa Sandaland, mdhamini wetu kutoka Mbet Alan, tunashukuruni sana kwa kutuunga mkono. Viongozi wa matawi ya Simba wakiongozwa na katibu wa wilaya. Nimeona wapiganaji wetu wengi sana wa Simba wakiwepo hapa na mashabiki wetu wa Simba, waandishi wa habari, karibuni sana kwenye tukio hili la kihistoria. Kwa nini ni historia? Kwa sababu African Football League inafanyika kwa mara ya kwanza duniani hapa Tanzania. Kwa hiyo hii ni historia kubwa sana. Kwa sisi tujione ni watu wenye bahati kubwa kuwa sehemu hii kubwa ya historia ya michuano hii ambayo inafanyika hapa kwa mara ya kwanza Tanzania na itazinduliwa tarehe 20 Tanzania. Kwa hiyo mechi ile sio tu kwamba itakuwa kati ya mechi kati ya Simba na Al Ahly, lakini itakuwa ni siku ya uzinduzi wa African Football League kwa nchi zote 8. Michuano hii inayofanyika itafanyika Tanzania. Hii ni heshima kubwa sana kwa nchi yetu. Hii ni heshima kubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania ambao unakuwa kwa kasi kubwa. Lakini ni heshima kubwa zaidi kwa Simba Sports Club ambao kwenye ukanda huu wa CECAFA tumekuwa ni vinara. Kwa kwenye eneo hili kwa kweli tunahitaji kujipigia sana makofi kwamba haikuwa ni bahati tunaamini, lakini tumeweza kufanikiwa kwa kuwa tunastahili. Hili ni jambo la msingi sana. Leo hii ni siku kubwa, na siku kubwa ina wazungumzaji wakubwa. Keynote address yetu itatolewa na mwenyekiti wetu wa bodi kwa kujua uzito wa tukio hili. Lakini pia kabla mwenyekiti wa bodi na kujua tunaenda kufanya nini leo, isingekuwa jambo jema kabla mimi sijamkaribisha mwenzetu kutoka Sandaland, au rather ambaye mtu anaweza kuifanya hii kwa usahihi sana, ni mshereheshaji wetu Ahmed Ally. Naomba uwalete kwa mbwembwe zote Sandaland hapa waje wazungumze ubora wa vifaa vyetu, na kwa kweli wameweza kufanya kazi kubwa sana. Tuwapigie makofi makubwa jamani. Jezi zimepatikana kwa wakati, jezi zimekuwa zina ubora mkubwa sana. Na mimi sio mzungumzaji wa hayo tunaenda kufanya nini leo, ni chairman wetu na Sandaland watatueleza hapa. Kwa hiyo Ahmed, naomba wewe kwa mbwembwe zote uwalete Sandaland hapo wazungumze, na baada ya hapo naomba wewe ndio umkaribishe mwenyekiti wetu wa bodi kuja kuzungumza hapa na kufuata protocol nyingine ya tukio hili. Nashukuru sana.